Okay? Walikuwa na pointi 3. Okay? Mwisho wa siku Namungo alimaliza nafasi ya ngapi? Yes, hakuyakuwa shida yote. Unajua shida ni wakati timu unacheza. Unaangalia hakuna matokeo, unazidiwa. Kila mara unazidiwa unafungwa, unazidiwa unafungwa, unazidiwa unafungwa. Okay? Me sio namna ya Namungo. Namna si mwenyewe wote mnaangalia mamechi. Si mnaona? Na unaangalia na watu wanatupigia masimu wanashangaa namna gani? Mbona mnafungwa hivi wakati tunaona namna mnacheza, namna watu wachezaji wanapambana, namna gani wanashambulia, watu wanashangaa. Inakuwa ni kitu tu kinatukosea ni kunini? Si tunacheza, tunashambulia, tunafika kila mara, kila mara isipokuwa mechi moja tu. Na mwisho wa siku ile itaboreshwa na tutakuwa na kapasiti ya kuweza kuwa nafunga sababu tunashambulia sana.
Kwa hiyo ni kama hamna bahati.
Abo sio kusema bahati. Inaweza kuwa wakati huko wewe mwenyewe mbele ya goli unashindwa kufunga ni bahati. Inaweza kuwa pete saa nyingine ni kapasiti ya kufunga ya mtu haiyakuwa na ile uwezo wa kuweza kuwa na nafunga kila saa. Wakati unapata hawezi pata mechi, hawezi pata fasi 10, unaweza pata fasi 2, fasi 3 na ukafunga moja. Inafaa tufikie kwa ile hatua tukapata fasi 3 tufunge hata moja au mbili. Unasikia?
Kwa hizo nafasi mechi ijayo dhidi ya Simba unaziona mkizitengeneza hizo nafasi ambayo unazungumzia?
Mechi ya Simba mtakuwa hapa kesho kutwa. Okay? Ni mechi yenyewe tutacheza kama vile tulicheza Azam. Azam ina uwezo kama Simba. Tulicheza Azam na mechi ya Azam tuliona tulishambulia, tukapata mafasi, bahati mbaya dakika 10, 11 hivi ilibakia kona tukakosea, tukafanya kosa na wakatuadhibu. Okay? Wakawina mechi. Mechi ya Simba kesho hatuwezi kucheza na tofauti ya Azam. Tutacheza gisi tulianza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Vile vile, vile vile. Kitu kenye kinabadilika kwa mechi ya Simba tunawaheshimu. Kufuatana na timu nyingine tulicheza nayo, tunacheza tofauti. Me plan yetu tunawaheshimu, me ila nadhani kama kwa kusema kama kushambulia hatuwezi shambulia. No, haiwezekani. Tutacheza vile vile.
Kochi, golikipa wako Beno Kakolanya umeonekana kumwamini sana kwenye michezo uliocheza, amecheza michezo mitatu tofauti na magolikipa wako wengine. Pengine tutegemee kumuona kwenye mchezo dhidi ya Simba, lakini kwenye michezo hiyo aliyocheza ni golikipa pekee aliyoruhusu magoli takriban nusu ya magoli yaliyofungwa na Mungu.
Okay, nani goalkeeper unaweza ukacheza ukafungwa magoli, me kama kuna goli yenye hata nani Buffon, hata nani huyu wa Real de Madrid anaweza akafungwa. Beno magoli anafungwa, kuna goli yenye kosa ni ya Beno. Okay? Ni goli yenye tulifanya makosa ya ndani ya box au nini, anafungwa kama goalkeeper wowote duniani. Me hakuna goli hata mmoja yenye anafungwa kusema hewa goalkeeper fulani huyo pale angetoa ile mpira. Hakuna kosa anafanya. Donc ni tofauti na nani na kusema kumwamini au hapana. Alicheza vizuri, magoli wanamfunga. Juzi hii mliona goli wanamfunga. Goli wowote wa duniani angefungwa ile fasi.
Unaamini bado kuna shida kwenye safu ya ulinzi ya timu yako?
Sina shida. Tunafanya makosa ingine ya concentration. Tunafanya makosa ingine ya maamuzi haraka manini, me sio kama ni shida. Okay?
Kuna swali la mwisho coach.
Bwana. Hey. Fanya haraka.
Okay. Kuna daraja kubwa sana la utofauti wa wachezaji ambao kufundisha Yanga.
Yes.
Umefundisha na timu kubwa tu. Daraja la wachezaji tofauti baina ya huku unakofundisha na hao ambao ulifundisha Yanga, kuna utofauti wote?
Kuna tofauti, yes. Daraja wa wachezaji iko tofauti. Mkiangalia hata nani kipindi hii, angalia Yanga, angalia Simba, angalia Singida Big Star. Sijui kama ni ile ndio inafanya ile matimu ikue fasi ipo. Okay? Ukiangalia kuna mamechi yenyewe unacheza unahesabia wachezaji wa nje ni 10, 9 uwanjani. Au yaona ile mamechi nyingine kuna wachezaji 9 wa nje.
Mugana, Mkongo, munini, munini, ile matimu kubwa ile. Okay? Kama wanafanya hivi maana yake nini? Sasa ingine wanawaza kama wale wa nje njoo wengi wanafanya nani? Mais sio hivi. Sio hivi, kuna wachezaji wa ndani wenyewe kuna uwezo na siwezi kukujibia kama matimu inatofautiana. Kweli kuna matofauti juu tofauti inatokea wapi? Ukiangalia mishahara matimu ingine usajili ni 120,000, 130,000 ya dola, sio ya shilingi, kwa sanyifia mchezaji. Donc wakati ulishakuwa hivi ni lazima tofauti ikue. Ni lazima tofauti ikue. Uko na wachezaji karibu 10 wenyewe wanapata sanyifi ya dola 50, dola 80, dola laki fulani. Hakuna tofauti. Tofauti iko.
UBA TV, excellence is our signature.